Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Rais William Ruto amevunjilia mbali baraza lake la mawaziri hii leo kutokana na shinikizo kutoka kwa vijana ambao walidai utendakazi wa maafisa hao wa serikali ulikuwa kutiliwa shaka. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amekwepa shoka hilo na kubakia kuhudumu kama waziri. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Shinikizo kutoka kwa vijana zimemfanya Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri, huku afisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ikisalia pamoja na wizara ya mashauri ya kigeni inayoongozwa na Musalia Mudavadi. Hatua hii inajiri baada ya vijana kuongoza maandamano kote nchini wakitaka mabadiliko uongozini.
I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Rais aliyekuwa akitoa hotuba yake akiwa Ikulu jijini Nairobi amerejelea kauli yake kuhusu kupiga marufuku maafisa wote wa serikali dhidi ya kujihusisha na mchango katika mikutano yote ya umma. Amesema sheria hiyo ipo tayari na hivi punde itaanza kutumika.
On the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging in harambees, I want to inform the country that the Public Fundraising Appeals Bill is now ready for publication tomorrow.
Kiongozi huyo wa taifa anasema licha ya mafanikio serikali yake imepata chini ya muda mchache ambao amekuwa mamlakani, bado Wakenya wana matarajio makubwa kutoka kwake, ikiwa ni miongoni mwa ahadi alizoahidi wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022.
Even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history.
Kadhalika, rais amesema mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliisaidia serikali yake kutambua mahali wanaelekea kama viongozi na kwamba iliwapa jukumu la kumsikiza Mkenya anapotaka mabadiliko ya uongozi.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point.
Rais amesisitiza ataendelea kutekeleza matakwa mengine yaliyotolewa wakati wa maandamano. Kati ya matakwa vijana hawa wanamtaka rais kutekeleza ni pamoja na kuvunja baraza lake la mawaziri, kutia saini mswada wa IEBC ambayo kwa sasa ametimiza, kuvunja bunge la kitaifa, kuwachukulia hatua wafisadi wote, kutia mbaroni polisi wote waliotumia nguvu kupita kiasi wakati wanakabili waandamanaji, miongoni mwa masuala mengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.